Hii ni JL TV na kipindi ni Maisha na Mapenzi. Hapa tunaangalia maisha ambayo mtu anayoishi na mwenendo mzima wa maisha yake, kama kuna maudhi, kero, kashfa, dharau na amepitia kwenye misukosuko mingi ama furaha. Hapa tunaangalia pia, na vile vile tunaangalia mapenzi kwa wale wanaowatunuku mpenzi, ndugu, jamaa na marafiki, wote tunawaangalia pia. Leo nipo na ndugu yangu, tunataka tuzungumze na tueleze miaka yake iroisha, mwaka wake uroisha, ni nini kimetokea. Ni mimi hapa mtangazaji wako Kaborinho Fanja, the president of JL. Ukiniita mkongwe pia na fly sana.
Okay, naitwa Riziki Salum Saidi Jumbe alimaarufu Riziki Pepe. Actually mwaka 2022 nimepitia magumu mengi sana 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 ambayo hayasemeki. Kwa kifupi tu kwamba 2022 mwaka wangu ulikuwa mgumu sana. Nilipoteza shemeji yangu mpendwa anaitwa Halima Shomari Kitarambo, ilikuwa tarehe 3 mwezi wa 8. Haikukaa vizuri, nikaja nikapata matatizo mimi mwenyewe binafsi. Tarehe 12 mwezi wa 8 nikaja nikajichoma na msumari kwenye jicho. Nilikuwa natengeneza banda la kuku, msumari ukatoka from nowhere ukaja ukanichoma kwenye jicho. Kweli nikaenda hospitali, nakumbuka ilikuwa Kisarawe, madokta akapambana, nikapata huduma pale, then nikaenda CCBRT, nikatumia hivyo pesa kidogo, nikawa vizuri mpaka hivi unavyoniona. Tarehe 23 mwezi wa 8 nikapoteza rafiki yangu kipenzi Kanali Julian. Huyu jamaa tulikuwa na malengo makubwa sana 2023. Kanali Julian alikuwa ni rafiki yangu kipenzi sana, mambo mengi yalikuwa tunashirikiana, nisaidia mambo madogo madogo makubwa. Nikapoteza tarehe 23 mwezi wa 8. Nimekuja mwezi wa 8 ikaja nikatulia kidogo. Mwezi wa 10 tarehe 1 nakumbuka nilipata safari ya Morogoro, go and return. Nikaenda Morogoro, nilivyorudi na gari ikawa inachemsha. Nimeenda salama, nimerudi salama. Nilipofika nyumbani gari ikazima. Tena nilishafika nyumbani, nikasema gari shida nini? Nikakuta inachemsha. Kwenye kufungua boneti nikasema nifungue mfuniko wa rejeta. Kufungua mfuniko wa rejeta maji, yani ni mzoefu wa magari zaidi ya miaka 13, 12. Lakini kwenye kufungua mfuniko wa rejeta sijui nilikosea wapi, maji akaja akanimwagikia kifuani, nikaungua, nikakaa almost ndani kama mwezi mzima. Baada ya hapo nikaja huku nauguza, nikaja nikauguza mama. Tarehe 12 mwezi wa 12 nikapoteza mama, tukazika tarehe 13 mwezi wa 12. Hichi ndio kitu ambacho kinaniuma sana, mama yangu Nuru Hamisi, mama Riziki. Ndio kitu ambacho kinaniuma sana mpaka sasa hivi nikikaa naumia sana. Sina faraja nyingine. Mamangu ndio alikuwa nisema baba ananihendo. Ukiacha mke wangu Mwajuma Hamisi, mamangu alikuwa anisaidia mambo mengi. Mwajuma Hamisi ana pati yake, then mama ana pati yake. Baada ya kufariki mama, yani sikuwa sawa kabisa mpaka hivi leo unavyoniona. Cha ajabu zaidi, mamangu amefariki mwezi tarehe 12, 40 yake naangukia tarehe 21. Tarehe 21 ndio birthday yangu mimi, siku ambayo nimezaliwa mimi. Sielewi hizi doti naunganisha vipi kwa 2022 hiyo. Tarehe 21 mwezi wa kwanza nimezaliwa mimi. Siku mama anatimiza 40 toka afariki. Hiyo ndio story yangu fupi ya maisha. Kikubwa kwa kweli nimehuzunika sana na majonzi. Amini kwamba nawakaribisha watu Jumapili waje tusherehekee sherehe ya mwisho ya mama, tutasoma dua, tutashukuru. No way out, hakuna jinsi. Nashukuru Mungu. Pati ya mama imeisha, nibaki sasa mtu akunendo ni Mwajuma Hamisi tu, mke wangu mpendwa na mpenda ndio yeye. Hakuna mtu mwingine yeyote zaidi ya mke wangu. Naumia sana kumpoteza mama.
Hiyo ni Riziki Pepe anatueleza maisha yake na maumivu yanayomsibu mpaka sasa. Machozi yanatiririka kwa sababu tu ya mapenzi ya mama. Mama ni mapenzi makubwa sana.
Na hii yote tunataka tukueleze wewe vile vile unatutazama kwamba maisha na mapenzi, maisha unavyoishi kuna misukosuko, karaha, chuki, wivu na kila kitu. Alafu kuna mapenzi ambapo hapo ndo unamsimamisha mama na watu wanaokuzunguka. Riziki analia kwa sababu mama na mapenzi yake yametoweka. Haya ndo kila kitu kwake. Na sasa hivi amebakiwa na mtu mmoja anomwangalia kwa jicho pevu ambaye ni mke wake. Je, unafikiri kama mimi angenisibu ama wewe, ni nini kingekusibu pia? Haya ndo maisha na mapenzi. Je, unataka kuambia nini jamaa, ndugu na marafiki katika hali yako yote, ndugu yangu Riziki?
Mimi ni kwamba nimepokea mambo yote yalionitokea, nimepokea, nimepoteza mama, nipo na baba. Actually maisha yataenda. Nashukuru, siwezi kusema kuna wabaya, kuna nini kutokosa. Mimi Mzaramo bwana, mimi ninanongwa. Nikiongelea masuala ya nongwa unafahamu mimi Mzaramo ninanongwa, nina maneno mengi sana nitazungumza, nitaongea mpaka moyoni. Kwamba mengine tuyaache. Nashukuru tu kwenye msiba wa mama watu wengi sana walihudhuria, ukiwepo wewe mwenyewe. Watu wengi sana, waheshimiwa wabunge, Amini Jerry Silaa alikuwepo, kuna yani watu wengi actually. Hata kwenye 40 nitakuwa na watu wengi, nawakaribisha sana. Tuzidi kupendana, Gongo la Mboto nzima, mimi nimezaliwa Ukonga hii, Gongo la Mboto hii. Namshukuru sana kakaangu mkubwa Ali Nyaliga, aliongoza jopo zima na Ramadhani Mshindo, wote walikuwa kwenye msiba, wakanipa support, nawashukuru sana. Sina lingine la kuongeza dairo, ila kikubwa tushikamane.
Hana lingine zaidi ya hilo, kikubwa kushikamana, maana ukishikamana hata adui hawezi kupiga hodi kuja hapo. Hebu tushikamane sasa hivi na tuangalie nini kinachotokea. Ni mimi hapa Kaburinyo Fanja, the president of JL. Kipindi ni Maisha na Mapenzi. Hii ni JL. Tunachotakiwa tu kusubscribe, kulike na kushare, afu kucomment pia ni kitu kinachotakiwa. Karibu sana katika kipindi kingine kama hiki. Happy birthday to you.
To me. Nashukuru sana miaka 40 na hiyo yuko mbele mtamaliza, lakini miaka 40 na nashukuru Mungu kwa kweli.
Basi twende kwenye birthday yake.